Tu niseme, Your Excellency, mimi nakumbuka tukiwa hapa wakati ulitutembelea hapa Mlima Kenya. Kama wanamlima, kuna sherehe yenye si tunafanyanga mara moja na haturudiangi. Tukimtawaza mzee awe mzee wetu wa hapa Mount Kenya na tumvalishe ile nguo tulikuvalisha na tunakuweka kwa kichwa na tunakupatia kiti uketi. Hiyo sherehe haturudiangi mara mbili. Hivyo ni kusema ukikuwa mzee wa hapa, wewe ni mzee wa hapa kutoka hapa hadi mwisho. Kwa hivyo Your Excellency, wakati uko hapa na sisi hauhitaji hata kidogo kuwa kuna bahati ati tuko na mgeni ama umekuja tukuoneshe ni wapi. Sasa wewe ni mmoja wetu, Your Excellency, wewe ni rais wetu na tunatembea pamoja. Ya pili, Your Excellency, wakati kama kiongozi wa hii area ninakukaribisha hapa pia. Niseme rais wetu, sisi watu wa hapa mlima tunakuanga tu na mambo machache sana ambayo inatusumbua na ambaye tunahitaji. Sisi haja yetu kubwa ni kujaliwa mambo yetu ya biashara, kuangaliwa ya kwamba shughuli zetu za ukulima zinaendelea kwa ile njia inayofaa. Na kwa hivyo, Your Excellency, kitu moja yenye niko na haki naye ni kwamba sisi tumeona maslahi yetu umeangalia, biashara zetu umetuangalia, hali yetu ya ukulima, Your Excellency, umetuangalia. Kwa hivyo sisi kama wana Mlima Kenya tumetulia. Yangu ya mwisho, Your Excellency, wacha niseme hivi kwa vile jana niliwaona mawakili wakizungumza kwenye runinga wakijaribu kusema ya kwamba ati sisi tunasema hakuna maandamano, tunarudisha nchi nyuma kwa mambo ya demokrasia. Wacha niseme hapa wazi ya kwamba kama watu wamekuwa wanasikiliza vizuri yale matamshi yenye Your Excellency umefanya, ile kitu ulisema ya kwamba hakuna ruhusa ya kufanya maandamano ya kuharibu mali ya wengine na kulete fujo na kuharibu amani ya nchi. Na kwa hivyo wale wenye wanajaribu kuingiza ati ni kurudisha, tunarudisha nyuma demokrasia, wajue ya kwamba ile kitu umesema ni kwamba hamna nafasi ya mtu yeyote kujifanya ni maandamano wanafanya, ila kusudio lake ni kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. So Your Excellency, mimi nasema asanti. Sisi watu kama watu wa mlima tuko na wewe, tutasimama na wewe na program zote zako, Your Excellency, ile umetuletea ya maendeleo, tutasimama na wewe na tunakuunga mkono. Asante sana.